Natumaini uko salama kabisa mwanamichezo ambaye unatufuatilia kupitia kwenye YouTube channel ya Laxy TV, lakini pia kwenye mitandao mingine ya Laxy TV kama Instagram na TikTok tunapatikana kwa jina hilo hilo la Laxy TV. Hali ya hewa ni shwari kabisa sasa hivi, lakini tunaona kama kimvua mvua hivi kinataka kunyesha hapa jijini Dar es Salaam. Niko maeneo ya Tabata hapa, nimekuja kumfuata Ghalib Mzinga. Tunakwenda kuzungumza naye yale yote yanayohusiana na michezo. Naitwa Rasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Little Venture. Tena tukamsikilize Ghalib Mzinga. Mambo vipi?
Salama, nashukuru.
Uko poa?
Niko poa, wewe mzima?
Niko poa. Hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya ya kutangaza. Ni kitu ambacho napenda sana. Kwanza nikisikiliza kwenye TV ambacho wako nakifanya ni kitu kizuri pia na kikubwa, afu una sauti nzuri pia.
Asante sana, asante sana. Unajua kusifiwa jambo moja, lakini kusifiwa na mtoto wa kike ni jambo la pili. Sasa kama na unajua vitu ambavyo tunavifanya asilimia kubwa wapenzi ni wanaume. Sasa inapotokea mtoto wa kike ameona kuwa una sauti nzuri, unatangaza vizuri, unafanya uchambuzi vizuri, ni kitu cha ziada ambacho kinanipa faraja. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sawa, hebu tuambie kabla unajua kabisa hivi leo naenda kutangaza, maandalizi gani hasa ambayo wako unayafanya makubwa kabla ya kuanza kutangaza mpira?
Jambo la kwanza kubwa nazingatia mazingira ya sauti. Kuna vitu ambavyo haturuhusiwi kutumia kama utakwenda kufanya matangazo. Kwa mfano kunywa maji ya baridi, yani hiyo siku ambayo naenda kutangaza. Of course siku zote kunywa maji ya baridi mara kwa mara sauti inaweza ikakatika, lakini siku ya mechi zaidi huwaga sinywi maji ya baridi, sili nyama zile ile red meat sili napunguza pia, lakini pia napata muda wa kupumzika wa kutosha, manake nisiwe na fatiki, nisiwe nimechoka, nifanye kazi nikiwa na nguvu ya kutosha. If possible sometimes nakunywa hata vinywaji vya moto. Naingia kwenye matangazo, nafanya matangazo, lakini maandalizi, na mara nyingi mimi huwaga najiandaa, nikishajua hii mechi ni ya kwangu naenda kutangaza mimi, huwa najiandaa siku mbili kabla. Manake inapofikia ile siku ya mechi nafanya cross check ya notes zangu, lakini pia na tafuta lineup, vikosi ambacho kinaanza hiki na hiki, nikishapata kila kitu naanza matangazo.
Sawa, wakati unatangaza sasa, kitu gani ambacho unapendelea zaidi kukitangaza? Ni goli ama hizi kona au mpira kabla hujaanza au umekwisha? Kitu gani zaidi ambacho waga unapenda kukifanya?
Unajua kwenye kutangaza kuna incidents nyingi sana uwanjani. Lakini mara nyingi kwanza mimi napenda kufanya opening, kuifungua mechi. Yaani timu ndo zinaingia uwanjani pale. Unamtambulisha mtazamaji ambaye anafuatilia matangazo kwamba hizi timu ni timu gani, zinatokea wapi. Kuna zile labda kanda unataja hizi zinatokea kanda fulani, inatokea kanda fulani, au amechukua ubingwa hivi au amechukua hivi, labda walikutana mara ngapi mara ngapi. Ile opening naipenda sana ile moment. Lakini moment nyingine napenda kwenye kumtolea maelezo mchezaji. Kwa mfano, kuna mchezaji ana wasifu wake, ana takwimu zake, kuna muda inakuja shot yake, inabidi umtolee maelezo. Umtolee maelezo tu akiwa mpira uko wide hivi unaonekana wote, huyu alishika mpira ni hivi ni hivi. Unatoa maelekezo kipindi ambacho imekuja close up, imekuja shot yake ni huyu hapa, unatoa details zake pale kwamba huyu ana hiki, ana hiki, ana hiki. Miongoni mwa maeneo ambayo na enjoy pia. Ushereheshaji wa magoli imekuwa kama common. Kusherehesha goli mtangazaji maana yake lazima ushereheshe goli. Kwa hiyo ni vitu common ambavyo mimi kwangu si vipi nafasi kubwa sana, lakini ni miongoni mwa maeneo ambayo lazima ufanye. Goli likifungwa lazima ushereheshe. Sasa kuna ushereheshaji tofauti, inategemea pia na aina ya goli ambayo limefungwa. Sometimes linafungwa goli la kawaida tu na hiyo mechi ni ya kawaida, unasherehesha kwenye mazingira ya kawaida. Sometimes linafungwa goli zuri kwenye mechi kubwa, unasherehesha kwa huo ukubwa wake. Sometimes ushereheshaji unakuja na tukio goli, yani mfungaji kafunga kwa goli la aina gani, unajua namna gani ya kutengeneza maneno, ameshangilia kwa staili ipi, unajua namna ya kutengeneza maneno. Lakini kama haitoshi, vibe la mashabiki, umevaa headphones zile, unasikia ambience, tunaita nyuki. Wewe unasikia ile nyuki uwanjani na wanaunguruma hivi, wengi mashabiki wengi wanaunguruma uwanjani. Eneo lile ukiwa unasikiliza, kwa mfano hapa Dar es Salaam Simba au Yanga anacheza mechi ya kimataifa dhidi ya mpinzani, goli limefungwa, wapinzani wamefunga goli, it means kwamba uwanja unakuwa kimya. Umeelewa? Uwanja ukiwa kimya, wewe usipige makelele mengi, unaonekana unapayuka, kwa sababu ambience haikusupport, mashabiki hawakusupport. Kwa hiyo unasherehesha tu kwenye mazingira ya kawaida. Lakini ile timu yenye mashabiki wengi wakifunga, wewe ukiwa unasherehesha kawaida, Unaonekana da huyu jamaa adui. Kwa hiyo inabidi upande nazo zile sauti zao ambazo wanaziraise, na wewe unapanda nazo, mwisho wa siku unatoa kazi nzuri.
Kwa namna hiyo basi unajitofautishaje na watangazaji wengine ambao mpo nao kwenye kinyang'anyiro hiki kimoja?
Kujitofautisha kupo. Kutangaza ni uniform. Watu wote tunatangaza mpira. Tunaelezea matukio yote, tunatafsiri matukio yote ambayo tunaona pale uwanjani. Hiyo ndo kazi ya msingi. Lakini kujitofautisha ndo kuna details ndogo ndogo kwenye kujitofautisha, wala sio jambo kubwa. Utofauti wa mtangazaji mmoja na mtangazaji mwingine, kwanza uwe na weledi kwa maana ya kujua misingi ya matangazo, unatakiwa kufanya kitu gani. Lakini kuna ule tofauti, kwa mfano kwenye kudescribe vitu vya uwanjani, una uwepesi kiasi gani kudescribe vitu vya uwanjani? Unawafuatilia kiasi gani wachezaji ili umlishe mfuatiliaji wa hayo matangazo. Kwa mfano, kuna siku niliona comment somewhere imeandikwa, nilikuwa natangaza mechi ya Simba, kuna mtu akaniambia hawa wachezaji tulikuwa tunawajua, lakini wewe umekuja kutuonesha upande wa pili kwamba hawa wachezaji wana vitu vingine vikubwa ambao wamewahi kufanya ambavyo tulikuwa tuvijui. Maana yake nini? Niliamua kujitofautisha. Watangazaji wengi wanawatangaza hawa, wanatoa wasifu wao, lakini huwezi kumaliza wasifu wa mchezaji. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho hakijaguswa kuhusu mchezaji. Hawa wengine wameshazungumzia, lakini kuna kitu kingine hakijaguswa kuhusu mchezaji. Hebu nijaribu kukitafuta. That's why ndo nafanya research ya muda mrefu sana. Unaenda huku, unaenda huku, nauliza huku na huku, napewa huyu anaitwa hivi, anaitwa hivi, unapita nayo. Kwa hiyo ukishamwambia vile, mtazamaji ndo anaona, kumbe huyu ilikuwa hivi huku nyuma, kumbe ilipita hivi. Kwa mfano, huyo mtu alituma hiyo message ilikuwa kwenye scenario ya Pape Ousmane Sakho. Sakho kafunga goli, mimi nikawa naeleza wasifu wake kwamba amepita kwenye kituo cha Jambas kiko Saly Senegal. Hiki kituo kimetoa wachezaji wakubwa wengi, wakina Idrissa Gana Gueye wamepita hapo, wakina Saliou Ciss wamepita hapo, wengi unawataja ambao wamepita kwenye kile kituo. Kwa hiyo mtu anaona hiki kitu sikuwahi kusikia, hiki kitu sikuwahi kuona popote, kumbe ni hivyo, kumbe katoka kwenye kituo kikubwa, mtu ushampa picha ya ujumla. Kwa hiyo ndio tofauti ambao unajaribu kuweka.
Sawa, Gharib, ushawahi kuhusishwa kuwa kwenye hizi timu mbili kubwa za hapa Tanzania, namaanisha Simba na Yanga?
Nahusishwa sana, lakini na wanaonihusisha leo huyu ananiambia hivi, leo huyu ananiambia hivi. Timu zote mbili nishahusishwa nazo.
Sawa, tuzungumzie basi issue ya Yanga jana waliingia donge nono na SportPesa. Kwa upande wako unalitazamaje soka la Tanzania kwa sasa hivi linakuelekea, kwa sababu tumeona kama lina thamani imepanda hivi?
Yeah, of course thamani imeshapanda tangu hapo. Thamani inaongezeka. Thamani ilishapanda tangu linaanza, ila inaongezeka. Msimu uliopita Azam TV walichukua haki ya matangazo kwa fedha nyingi sana kwa kipindi cha miaka 10. Mabilioni ya fedha. Ni fedha ambazo hakuna East African Central taifa lolote ambalo limeinvest kwenye TV rights kwa kiwango kile. Nafikiri ndo sehemu kubwa zaidi ambayo tunaweza tukaizungumzia, kwa maana kwamba udhamini wa Azam TV umeenda kuongeza chachu ya ligi, imeenda kuongeza ushindani wa ligi, kwa sababu unapata pesa kutokana na nafasi yako. Bingwa anapata fedha nyingi sana, lakini hata yule ambaye yuko nafasi zile za chini anapata fedha nyingi zaidi. Sasa hii ndo sehemu kubwa, lakini pia kuna udhamini wa benki ya NBC ambao wameingia pale na wenyewe wameinvest kiwango cha fedha. Ukiacha hapo, kuna hawa wadhamini wa club ndo kama hawa ambao umewazungumzia wameinvest kwenye kikosi cha Young Africans, sio Simba na wao wamemtambulisha wao hapa karibuni, kuna kampuni imeingia pia, na hizi klabu nyingine karibia zote, sio zote, kuna klabu kama 3-4 hivi ndo zinakosa sponsors, main sponsors, lakini hizi nyingine nyingi zina wadhamini, kitu ambacho pengine ukipata kwenye ligi mbali mbali, ligi nyingi za Afrika Mashariki na Kati, achana na Afrika kwa ujumla, maana ni janga la Afrika, lakini Afrika Mashariki na Kati haupati klabu zenye wingi kiasi hiki cha kuwa na wadhamini. Wapo wadhamini wa maji, wapo wadhamini wa hayo makampuni, wapo wadhamini wa taasisi nyingine mbalimbali ambao wanadhamini hizi club. Kwa hiyo hii iko tofauti na miaka mingi iliyopita kwa nyuma. Unajua ukitrace back kwenye miaka takriban 10 nyuma, ilikuwa hata jezi zilikuwa uniform. Klabu zote tofauti, ilikuwa ni rangi tu. Yaani huyu kavaa jezi ya blue, huyu atavaa jezi ya kijani, lakini material ni yale yale, sample ni ile ile na kila kitu. Hata hizi Simba na Yanga wenyewe ilikuwa hivyo hivyo, huyu anavaa rangi yake tu, lakini ni vile vile logo, kila kitu vile vile. Tume advance sasa hivi kila mtu anatengeneza jezi yake. Leo hii timu zote za Premier League, kila timu ina jezi yake ya nyumbani na ugenini ambayo iko tofauti kabisa, sio? Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani ambavyo soka letu limekuwa.
Young Africans sasa hivi ndio timu ambayo ina thamani kubwa sana Tanzania. Unakubaliana na huo msemo?
Hiyo inahitaji uthibitisho wa fact. Hiyo ni opinion ya kusema Young Africa ina thamani kubwa, kwa sababu thamani hauipimi kwa sponsors. Yaani sio tu wadhamini wanakaa kwenye jezi, wanakaa kwenye social media na kadhalika, digital platforms kwa ujumla wake ndio thamani ya club. Hapana. Club ina thamani kwa entities zake, inamiliki vitu gani? Sawa? Ndio thamani unaipima hapo. Simba walifanya cross check wakaipata thamani yao kwa upande wa uzabuni, si ndio? Hiyo fedha imeshatajwa tayari. Young Africans bado hawajaipima thamani ya klabu, ndio wapo kwenye process hizo, wapo kwenye mchakato wa kuelekea huko kupima thamani ya club ili kutafuta hao wazabuni ambao wataingia kwenye club kwenda kuwekeza. Kwa hiyo mpaka sasa bado hatuna majibu ya klabu gani inaongoza kwa thamani, ikiwa bado klabu nyingine hazijafanyiwa huo utafiti wa kujua thamani yao.
Karibu tuambie basi tathmini ya vilabu hivi vinne ambavyo vinakwenda kushiriki ya ligi ya mabingwa Afrika. Unaitazamaje? Kwa sababu sasa hivi bado kuna timu zingine bado zinaendelea kufanya usajili, lakini timu zingine kama zimeshamaliza usajili tayari.
Ligi ya mabingwa Afrika na shirikisho ni ligi ngumu sana. Ligi ngumu. Inahitaji maandalizi ya hali ya juu ili kuonesha ushindani na kufika katika hatua za mbali. Lakini lazima tukubali kwamba hakuna, yani nikisema hakuna pengine nitakuwa nakosea. Ni mataifa machache sana ambayo hayazidi matano ambayo ya Afrika ambayo klabu zao zote nne zinafika mbali. Sawa? Zote nne zimefika mbali, yani zimefika group stage and above, zimefika quarter final, yani hayazidi mataifa matano. Lakini hayo mataifa yenyewe sio mara zote, mara chache sana inatokea hilo jambo. Na maanisha nini? Kila taifa lina kioo, yani klabu kioo ambazo zenyewe ndo zinawakilisha taifa kwa kufika hatua za mbali. Au wengine wanabebwa, wanakuja mara moja moja, anaingia anatoka, mara nyingine anakuja huyu anatoka huyu anakuja, iko hivyo. Sasa kwa mpira kwa mfano nakupa kesi ya Misri. Misri wana Ahly na Zamalek. Hizi ndo klabu kubwa ambazo yani common kuziona kwenye hatua za mbali, semi final, finali, ubingwa. Morocco wana Wydad na Raja. Ukienda DRC wana TP Mazembe na AS Vita Club, lakini sasa ni Mazembe ambao wanafika mbali. Ukienda South Africa kuna Sundown ambaye anawakilisha hao wengine wote. Of course kuna hizi Kaizer na Orlando, lakini na nyeze hapa katikati kama zimeyumba. Kwa hiyo kila taifa lina klabu kioo ambazo zinawakilisha hao wengine, yani zinafanya nyingine twendeni, wanakuja na pambana na shuka. Sasa mpira wetu klabu kioo kwa wakati huu ni Simba. Kwa wakati huu tunapozungumza ni Simba, kwa sababu amefika group, amefika quarter final mara tatu mfululizo kwenye CAF competitions, mbili Champions League, moja Confederation, si ndio? Kwa hiyo huyu ndo klabu kioo. Lakini klabu nyingine ambayo imeweza kufanya tabia hizi ni Young Africans. Misimu takriban mitano sita hapa iliyopita walifika Confederation mara mbili group stage. Mara mbili mfululizo walienda. Ule msimu sio akina Mo Bejaia kama unakumbuka, akina wale Medeama walifika kwenye group stage na wenyewe wana points. Hawa Namungo wameenda mara moja, si ndio? Wamerudi. Na wao sasa Namungo ndo zile timu ambazo zinavutwa, unakuja unashiriki unapotea, anakuja mwingine. Sasa msimu huu Azam FC ni miongoni mwa klabu kioo kwa sababu inashiriki mara kwa mara kwenye michuano ya CAF, ingawaje hawajafika katika hatua za mbali, lakini inashiriki mara kwa mara. Msimu huu imeenda Geita. Msimu uliopita alienda Namungo, si ndio? Nyuma ya hapo sijui aliwahi kwenda Mtibwa, sio? Kwenye tangu tumepata hizi sports ya timu nne. Kwa hiyo Geita usikute msimu ujao labda Biashara, umeona? Lakini Simba, Yanga, Azam kama kompasa leo tutaziona, atakuja Namungo labda atakuja Geita, msimu mwingine atakuja JKT Ruvu, msimu mwingine sio atakuja Ndanda kama atakuwepo sio huko, msimu mwingine atakuja Biashara, msimu mwingine atakuja African Lyon na kadhalika. Kwa hiyo zile klabu kioo ndo za kuziangalia zaidi. Sasa ukija kuangalia Simba na Yanga na Azam FC, klabu kioo hizo tatu zimesajili vizuri sana, na kwa usajili wao ambao wameufanya unaona zina hadhi ya kufika katika hatua ya makundi kabla kufikiria kwenda mbele zaidi. Zote tatu zina hadhi ya kufika katika hatua ya makundi kabla kufikiria kwenda mbele. Geita Gold ni klabu ambayo haina experience yoyote kimataifa. Achana na uchanga wake katika ligi, haina experience yoyote kimataifa. Maanake Geita ikienda ikifeli, yani imecheza preliminary imetolewa, sio story.
Watu hatutashangaa. KMC alifanya hivyo, alitolewa tu first round na AS Kigali. Hakuna aliyeshangaa kwa sababu sio klabu kioo, sio klabu ambazo zinaiwekeza sana. Tunafahamu ugumu wa competition za CAF. That's why wanashindwa pale, wanarudi nyuma. Sasa hawa Simba, Yanga na Azam FC kwa usajili ambao wamefanya, na waona wanafika mbali.
Kwa Simba hilo halina shida kama ulivyozungumza kwamba kufika hatua ya makundi sio story tena, ila story itakuja Young African kufika hatua ya makundi. Unaiona Young African kufika hatua ya makundi kwa msimu unaofuata?
Hata kwa Simba pia sometimes inatokeaga wafiki. Ishatokea wakiwa kwenye ubora wao tunasema miaka 5, kwenye miaka 5 hii kuna miaka miwili hapo maana yake hawakufika huko, si ndio? Lakini kwa swali lako la msingi la Young Africans, naona na hiyo nafasi. Unajua Yanga imebadilika. Imebadilika tofauti na ile Yanga ambayo tunaifahamu miaka kadhaa hapa. Yanga ina wachezaji wengi wenye uzoefu na hizi mechi za CAF. Wengi sana. Mara kadhaa nimekuwa nikisema hivyo. Wana Joyce Lomalisa Mutambala mwaka 2014 wanacheza dhidi ya Entente Setif ya Algeria. Wanacheza finali Vita Club. Yeye akiwemo kwenye kikosi cha Vita Club, si ndio? Moja. Sawa. Wana Fiston Mayele akacheza group stage last season, sio? Akiwa na AS Vita Club. Tunamweka hapo, si ndio? Jezi Ducapel Morocco. Kuna Juma Shaban, Yannick Bangala, wachezaji watatu ambao walikuwa kwenye kikosi cha AS Vita Club mwaka 2018 kilichocheza fainali ya Confederation dhidi ya Raja Casablanca, sio? Ingawa walipoteza mchezo wa fainali, lakini walikuwepo na walicheza zile mechi. Sawa, ingawa yule Yannick mechi ya kule alicheza akapata kadi nyekundu, hakurudia tena ya huko. Lakini Morocco alicheza game ya hapa. Juma Shabani alicheza zote mechi, sio? Hawa wachezaji wana experience. Kambole Lazarus msimu uliopita ule wa nyuma 21 20 wa 20 21 amecheza mpaka fainali timu yake Kaizer mpaka fainali. Hawa wachezaji wana experience hiyo. Sasa kama wana hiyo experience, maana yake wanawaambukiza na wengine wale wachache ambao hawana. Inatosha kwamba hawa ni waongoza njia ambao wanaweza kuwaambia na wenzao kwamba hapa tunapita hivi, confidence inatengenezwa hivi ili kufika hatua za mbali. So kwangu mimi naamini Young Africans msimu ujao tutawaona katika group stage ya Champions League, wakishindwa ya Confederation.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Hebu tumalizie hapa kwanza. Hivi mtu mrefu na mfupi unaweza kuwatofautisha vipi? Yaani kama mtu hajaona pale mbele, yaani unaambia tu tutofautishie mtu mrefu na mfupi kwa kumuelezea.
Mfupi anakuwa mfupi, mrefu anakuwa mrefu.
Sawa, shukrani sana.
Haya, asante.
Nilikuwa nazungumza na Ghalibu Mzinga, tumeweza kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na mpira. Naitwa Memorata Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Little Venture. Mpaka wakati mwingine, lakini nikusihi tu usubscribe, kulike, kushare na comment kwenye YouTube channel ya Laxy TV.
Majirani!